Wachumba wawili Nandy pamoja na Billnass ambao mapenzi yao waliweka hadharani mwezi wa 4 mwaka huu mwaka 2020 mara baada ya Billnass kumvalisha pete Nandy, na baada ya hapo sasa wameweka wazi kuanzia sasa hivi wao ni wachumba. Ila kwa miaka ya nyuma wamekuwa wakikana sana. Mwaka 2018 ilivuja video ya faragha ya Nandy pamoja na Billnass, na baada ya ile video kuvuja wote waliomba msamaha hadharani na wanasema kwamba video ile walishuti, walijirekodi toka mwaka 2016, ndio mwaka ambao walikuwa katika mahusiano, lakini waliachana, hawakukaa sana kwenye mahusiano na hawapo tena kwenye mahusiano. Na mwaka jana tuliona interview mbalimbali ambazo walizifanya baada ya kifo cha Ruge Mutahaba ambaye alikuwa na date na Nandy. Tuliona interview ya Billnass pamoja na Nandy kwa pamoja kwa Millard Ayo, na walikana kwamba hawana mpango tena wa kurudiana na kila mmoja sasa hivi ame move on, ana maisha zake. Ila mwaka huu ghafla bin vu tunaona Nandy pamoja na Billnass wapo katika mahusiano ya kimapenzi na sasa hivi washavalishana na pete, kilichobaki sasa ni ndoa. Na mara kibao Nandy amekuwa akizungumzia swala la ndoa na anasema ndoa yao pia itarushwa kwenye TV live. Sasa leo Nandy ameanza kujiita Nandy Mafioso aka ya Billnass ambaye anajiita Billnass Nenga au Mafioso. Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram ka post picha yake amepose, amependeza na kujiita chini Nandy Mafioso katika sehemu ya caption. Mwaka huu huenda tukatarajia ndoa ya Nandy pamoja na Billnass, na pengine huenda corona isingekuwepo basi mwezi huu ama mwezi ujao tungeshuhudia ndoa ya mastaa hawa wawili kutoka katika muziki wa Bongo Flava, ila tusubirie corona ishe na tuone ndoa ya Nandy pamoja na Billnass, na ndoa hiyo nadhani itajaa mastaa wengi Bongo Flava kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia na wasanii wengine kutoka nje ya mipaka Tanzania kama Kenya na Uganda.